So all preparation ambayo tumepanga zote, kila kitu iko tayari. Sasa tu ni kumalizia malizia yale kidogo kidogo ambayo hatujamalizia. So generally Nyali constituency tuko na polling station 195 na members of parliament wenye wanasimama as candidates ni 9 kwa Nyali constituency. Alafu tukienda the other wards, kuna ward inaitwa Freetown, tuko na MCAs 13 ambayo wanasimama huko. Kasandani ni 18, Kongowea ni 14, Siwalang'ombe ni 17 na Mkomani 14. Generally all the candidates wenye tuko nayo kwa Nyali watakuwa wote 85 in total. So kila kitu, kila mpangilio iko sawa. Mpiga kura akija, ya kwanza anakuja na kitambulisho chake, ni chake, sio cha mwenzake ama cha mtu mwingine. Kitambulisho chake, akifika katika ule clerk number 1, anaonyeshana kitambulisho chake, anasalamiwa na clerk number 1, anakaribishwa katika kituo. Alafu kuna hiyo mashine ambayo inaitwa KIEMS, anaelekezwa ile kidole ataanza kusiweka ndio ionekane kama kweli alikuwa katika hiyo register. Akishatambulika yeye ni wewe kweli na inaandamana na kitambulisho chake, anapewa ballot papers kutoka clerk number 2, number 3, no, number 3, number 4 na number 5 kulingana na mpangilio ya ballot papers, alafu anaelekezwa katika booth pali pa kupiga kura.
Usalama tumeimarisha kabisa. Nilisema kwamba Nyali constituency iko na vituo 195 na kila kituo kiko na askari wawili ambao wako na bunduki. Beside that, vile vile kuna askari wa kupambana na kufarakana watu kama wanaleta tashisha kupikana pikana, tuko na askari wa standby. Sehemu zote ambazo tutaona kama zinakaa kama zinataka kuleta furuko, hawa askari watakimbizwa huko haraka sana. Kuna vitengo vingi sana vile vile ambavyo vitakuwa pia vinatupatia backup.